Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Wakati mkoa wa Mwanza ukitarajiwa kuwa na matukio makubwa matano ya kitaifa, mkuu wa mkoa huo John Mongella amesema hiyo ni fursa kubwa ya kuendeleza shughuli za kijamii na kiuchumi katika mkoa huo. Mongella ametoa kauli hiyo Oktoba 25 mwaka 2018 wakati akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake.
Kwanza sisi kama mkoa, kama wananchi, tunapata exposure kubwa sana, kuanzia vijana mpaka watu wazima. Kwa hiyo swala la jamii tu kuchanganyika na kujenga mahusiano ni kubwa sana kwenye jamii yetu. Ndio linaloleta utulivu, ndio linaloleta amani, ndio linaloleta maendeleo. Na ukiona matukio yote haya yanakusanya watu kutoka nchi nzima na nje ya nchi. Lakini la pili, kama mkoa, wanaokuja wote sio kwamba ni watu wamewahi kufika Mwanza. Kwa hiyo kama mkoa na hata wale waliowahi kufika watafika sasa na kuona fursa nyingi zaidi zilizoko kwenye mkoa wetu wa Mwanza. Na nyinyi mnajua fursa zilizoko Mwanza hazipo sehemu nyingine yoyote. Mwanza ndio kitovu cha Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa maana kwamba Mwanza ndio eneo la katikati kabisa kwenye ukanda huu wa maziwa makuu na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini Mwanza ni eneo limekaa kimkakati. Ukitizama hapa hata biashara zinazoendelea, maana itakuonyesha fursa zilizoko Mwanza. Hapa ndio eneo karibu zaidi kwenda Uganda kupitia ziwani, kupitia barabara, kwenda mpaka Sudani ya Kusini. Ndio eneo rahisi zaidi kwenda Kenya, eneo rahisi zaidi kwenda Kongo ya Mashariki, kwenda Burundi, Rwanda. Kwa fursa zilizoko Mwanza, kwa kutumia matukio haya itatusaidia sana kutangaza, kwa sababu wote watakaokuja hapa watatoka kila mtu na eneo ambalo limemvutia, lakini tunawategemea watakuwa mabalozi wazuri.
Mratibu wa mbio za Rock City Marathon Kasara Naftal anasema lengo la mashindano hayo ni kukuza utalii na vipaji kupitia michezo.
Hiyo mbio itaanzia uwanja wa CCM Kirumba kwa kilomita 21 na kilomita 42 na kumalizikia CCM Kirumba. Lakini tumebadilisha venue, mbio haitaanzia tena CCM Kirumba uwanjani, itaanzia barabara ya Furahisha, ule uwanja wa Furahisha pale pembeni kwa kilomita 42, kilomita 21 na zingine ambazo zimebakia kilomita 5 na zingine.
Mfahamu Yankila. Yankila ni zao la Super Nyota na anafanya vizuri sana sasa hivi. Lakini wengi wenu pia mnamfahamu mtu anaitwa Edu Boy, anatokea hapa hapa Mwanza, ni zao la Super Nyota. Lakini 2016 tulifanikiwa kumpata mtu mwingine anaitwa Nchama the Best, wengi wenu mnamfahamu, anatoka hapa hapa Mwanza. Kwa hiyo Mwanza ni sehemu ambayo wao Super Nyota imekuwa kama sehemu yao ya wenyeji, na tunatarajia huenda pia mwaka huu akapatikana hapo hapo kwenye Super Nyota. Kwa hiyo tunawaalika sana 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 wananchi wa Mwanza, karibuni kwenye tamasha la Tigo Fiesta. Tunatarajia.
Miongoni mwa matukio hayo ni pamoja na kuwapo maadhimisho ya siku ya fimbo nyeupe duniani ambayo kitaifa yamefanyika Oktoba 25, tamasha la Tigo Fiesta litakalofanyika Oktoba 27. Mengine ni mashindano ya mbio za Rock City Marathon yatakayofanyika Oktoba 28 yakiwa na lengo la kukuza utalii, ambapo Oktoba 29 hadi 31 yatafanyika shindano la majaribio la kimataifa ikiwa ni sehemu ya kwanza linalohusisha matumizi ya ndege zisizo na marubani. Shughuli nyingine itakayofanyika Novemba mosi mwaka 2018 ni sherehe za siku ya mwalimu duniani ambapo kitaifa itakuwa mjini Mwanza.